KSTV, kwanza nakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Edward Amos Kalinga. Ninachunga makanisa Sinai Missions International, ni makamu wa askofu mkuu, lakini niko kwenye tawi hili la Pentecostal Center ambapo pana shughuli muhimu ambayo nimeona kwamba nikualike leo nikushirikishe, na wewe ni mtu wa muhimu sana. Ninategemea kwamba katika tawi hili tutaweza kusimika wachungaji wengine hapa. Kwa hiyo nimeona kwamba niweze kukualika kupitia chombo hiki cha KSTV. Tarehe 4 mwezi wa 12 natarajia kuwasimika wachungaji hapa. Ninakukaribisha sana sana, na kama wengine walivyopewa hata barua za mwaliko, karibuni sana. Na kama bahati mbaya hujapata mwaliko wetu kwa njia ya barua, lakini kupitia chombo hiki cha KSTV naomba kwamba nikualike. Karibu, karibu. Tutakuwa hapa kuanzia ibada ya asubuhi saa 4 mpaka saa 7. Tutakuwepo hapa katika shughuli hii maalum. Kuna watu mbalimbali walioalikwa, kuna wageni mbalimbali walioalikwa, maaskofu kutoka makanisa mbalimbali na wachungaji kutoka makanisa mbalimbali na waimbaji kutoka makanisa mbalimbali. Karibuni sana, karibuni sana. Ninawapenda. Naomba kwamba kwa kweli siku hiyo, hebu fanya kututia moyo. Hebu fanya kututia moyo. Ndugu mtazamaji wa KSTV, nashukuru sana kwa sababu unanifuatilia. Kanisa letu haliko mbali na stendi ya mabasi hapa Temboni. Ukishuka tu kama umetokea Mbezi, utafika mahali hapa, utavuka upande wa pili wa barabara. Na kama umetokea Ubungo, utafika mahali hapa stendi, hautavuka barabara. Kwa hiyo wewe elekea kwenye roundabout ambayo iko upande wako. Sasa angalia mahali hapo bila kwenda mahali kwingine, pale roundabout angalia ile bustani ya maua na miti. Ukiona tu hiyo, basi ielekee hiyo. Kuna barabara ambayo ni service road, utaenda pamoja nayo. Utaona tu barabarani kuna kibao cheupe ambacho kimeandikwa Sinai Missions International, tawi la Pentecostal Center. Tuko hapa, utakuwa umefika bila hata kuhangaika. Tuko karibu sana na stendi, usihangaike, njoo karibu.